Nini tuliamua kufanya shindano la innovation? Amelieleza Katibu Mkuu. Teknolojia ya dunia inabadilika na agricultural sector inabadilika. Mmeona hawa vijana, kuna teknolojia za drone za kufanya early detection ya magonjwa. Mkulima mara nyingi analiona madhara tayari yameshatokea, tunaanza kuhangaika na kutatua matatizo. Mmeona kuna mawazo ya saizi tuna kazi kubwa ya kuleta ndege kukimbiza ndege kwenye mashamba, na wakulima wanalala mashambani kufukuza ndege wanaoharibu mazao. Kuna teknoloji za vijana kutumia simu kuliangalia aidha ni mmea, na mmea ule unaona kwamba haya ni magonjwa gani na solution yake mkulima atumie dawa gani kwa kutumia simu yake mwenyewe kwa kuangalia. Kwa hiyo pamoja na appreciation hii tuliyowapa ya vyeti na zawadi, kila kijana tutampatia shilingi milioni 5 kwa ajili ya kwenda ku enhance technology anayoifanya. Lakini Mheshimiwa Rais ametuagiza kwamba tusiishie hapo. Kwa hiyo ndani ya eneo la Nane Nane ambalo tunajenga safari Nane Nane ya Mbeya na Nane Nane ya Dodoma. Pale ndani ya eneo la Nane Nane ya Dodoma tunajenga startup center, incubation center ya ICT ambayo tutaweka vifaa vyote na vijana watakuwa wanaenda pale kufanya ubunifu wao na kufanya trial zao, na wizara itahudumia ile center ili siku ya mwisho mawazo bora yanayotoka pale yaweze kuwa ni sehemu ya business kwa hao vijana na tuweze kuzipeleka hizo technology. Tunaijenga pale ndani ya Nane Nane katika mradi tunaoanza mwaka huu. Katika component anayopewa mkandarasi kujenga Nane Nane, anajenga na hiyo incubation and ICT center ya innovation center ya vijana. Kwa hiyo vijana popote pale, that will be their home. Wewe njoo, utatumia facilities zitakazokuwepo pale ku develop your own solution, na Wizara ya Kilimo kupitia taasisi zetu za TARI itakuwepo pale kuweza kuwasaidia kwa ajili ya kufanya hizo innovation zenu kwenda kwenye trials na vitu vya namna kama tulivyowachukua hawa watatu wa kwanza, kwamba wizara itawasaidia mawazo yao na ubunifu wao uweze kuwa business case na uweze kuwa ni sehemu ya biashara na waweze kuproduce hizo technology na kuziingiza sokoni. Ombi langu kwa taasisi za fedha, hii safari haiwezi kufanywa na serikali peke yake. Ninajua NMB, CRDB mnazo hizo facility na hizo product. Kwa hiyo serikali inaamua kujenga hiyo infrastructure kuwasaidia nyinyi msiingie kwenye capex ya kudevelop hicho kitu. Serikali inajenga. Tutawaomba development partners tushirikiane nao katika hii safari.